Wa yawmun, na siku nyingine ya pili, tu'radu fihi ala Allah, ni ile siku ambayo utakwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akhidhan kitabaka imma biyaminika wa imma bishimalik, siku utakayosimama mbele ya Allah jalla jalalu kwa ajili ya hisab, kwa ajili ya jazaa na malipo. Hujui wala huna habari. Atu'ta kitabaka biyaminik, je, utapewa kitabu chako kwa mkono wa kulia, am bishimalika, au utapewa kitabu chako kwa mkono wa kushoto. Wa laila, na usiku ambao mwanadamu hajawahi kutokewa wala hatotokewa na usiku kama huo, tabitu fiha fil qubur lam tabit fiha min qablu qat, ni ule usiku ambao utakuwa ni usiku wa kwanza ewe mwanadamu kuingia kaburini. Uende ukalale usiku ule, usiku wako wa kwanza. Hujawahi kukaa mle ndani kaburini, kukaa muda wote wa usiku, albayat au almabit. Hujawahi kukesha usiku au kukaa usiku wote kabla ya hapo, kabla ya kuingia kaburini. Walailatun, na usiku mwingine wa pili, sabihatuha yaumul qiyama, ni ule usiku ambao mchana wake watu wanapambazukiwa ikiwa ni siku ya kiyama. Kwa hivyo haya ni masiku mawili ya mchana na masiku mawili ya usiku ambayo waja na viumbe hawajawahi kupitikiwa katika maisha yao. Yakitokea masiku haya yatakuwa ni mara ya kwanza kwa wanadamu. Kwa hivyo ni lazima mwanadamu azichunge siku hizi, kwa sababu ni masiku ambayo yamekuja kwa malengo, yamekuja kwa madhumuni, na yamewekewa mwanadamu kwa ajili ya malengo na makusudio. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea katika mafundisho ya sunna kwamba Waislamu tunatakiwa mara nyingi tuzingatie haya maneno ambayo yametoka katika kinywa cha Anas bin Malik radhiallahu anhu, naye amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana katika habari mbalimbali zilizotoka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Ndani ya khutba ya leo, ayuha almuslimun, tutaangazia kwa ufupi kuhusiana na mojawapo wa masiku haya yaliyotajwa na Anas bin Malik, nao ni ule usiku wa kwanza wa mwanadamu kuingia ndani ya kaburi. Huu ni usiku adhimu, huu ni usiku mzito ambao mwanadamu kwa hakika kama alivyotaja Anas bin Malik, lam yabit fiha min qablu qattu, katu hajawahi mwanadamu kukaa usiku katika kaburi kabla ya hapo. Kwa hivyo ewe mwanadamu, usi nafsi wa iyakum kwamba usiku huu ni usiku ambao mwanadamu anatakiwa saa zote akae auzingatie, kwamba iko siku twaingia katika makaburi sisi kawaida, zairina au hamilina, tunaingia kwenye makaburi ikiwa tunazuru makaburi kama alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah. Au tunaingia katika makaburi hamilina, tukiwa tumebeba janaiz. Wa kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin adba hadba mahmulu. Lakini tukumbuke kwamba iko siku moja kadhalika nasi tutaingia katika yale makaburi tukiwa mahmulina, tumebebwa kila mmoja wetu. Na huu usiku kila mmoja utamfikia, usiku ambao utakuwa ni wa kwanza kuingia pale ndani kaburini. Faya laita shi'ri, usiku huu umekaa sampuli gani? Ni usiku ambao umekaaje? Kwa sababu mwanadamu atakuwa hajawahi kuona usiku kama huo. Kule nyuma ni usiku ambao amezoea kuishi, yatakallabu baina ahlihi wa auladi, anageuka geuka baina ya ahli yake na wake zake na watoto wake. Yatakallabu baina ni'amillahi azza wa jalla, anajigeuza geuza katika neema za Allah azza wa jalla.
Alkathira adh-dhahira almutabayina allati khalaqaha Allah azza wa jalla lah, zile neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumbia. Walakin yaqinan, huu usiku mwanadamu hajawahi kuona usiku kama huu, usiku ambao utakuwa wewe ndani yake umetoka kule nyuma. Kabla ya usiku ule, usiku wa jana yake ulikuwa katika firash, ulikuwa katika tandiko lako zuri, ulikuwa baina ahlika wa auladik, ulikuwa baina ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala mbalimbali. Leo umeingia katika usiku ambao kitanda chako ni mchanga, kulia kwako na kushoto kwako ni mchanga, na baina ya maumbile ambayo hujawahi kuyaona hapo kabla. Al-Bara' bin Azib radiyallahu anhu qala kunna fi janazatin ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa siku moja katika janaza na Mtume sallallahu alayhi wasallam, fajalasa ala shafiri qabrin fabaka hatta balla thara. Kisha tukitahamaka tunamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa pambizoni mwa kaburi analia, salawatu rabbi wa salamu alayhi, machozi yake yakakithiri mpaka yakaanguka chini yakatona juu ya mchanga. Kisha akatuangalia sisi sahaba zake sallallahu alayhi wasallam, waqala, kawaambia masahaba, ya ikhwani, enyi ndugu zanguni, limithli hadha fa'iddu, kwa siku kama hii mujiandae, maana ni usiku ambao utakuwa ni usiku mzito. Mwanadamu hana taswira, hana picha, hana video inayocheza katika akili yake usiku ule umekaa namna gani, isipokuwa yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwenye hadithi, lakini tutakwenda kuyaona kule ndani katika kaburi ikiwa katika hali ambayo mwanadamu hajawahi kuiona. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku kama hii na hali kama hii ikamuathiri, akawatizama masahaba akawaambia, ya ikhwani, ewe ndugu zanguni, limithli hadha fa'iddu, kwa siku kama hii tujiandae. Sisi Waislamu mawaidha haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunatakiwa tuyabebe kwa uzito, kwa intibaa, kwa ibra, kwa mauidha, tuyatie katika mioyo yetu na vifua vyetu na katika maisha yetu, ili tukiingia mle ndani ya kaburi tukumbuke haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tukiwa tunazika kwamba limithli hadha fa'iddu. Leo tumeingia kaburini hamilina, tumeingia kaburini zairina, lakini jua kwamba iko siku wewe utaingia katika kaburi ukiwa mahmulu. Kwa nini? Kwa siku kama hii mwanadamu anatakiwa ajiandae, kwa sababu ya mambo ambayo aliyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza ni kuwa katika siku ile ambayo mwanadamu ataingia ndani ya lile kaburi, awalu lailatin fil qabr, ni usiku wa upambanuzi. Lailatul fasl ni usiku utakaopambanua wewe matokeo yako na mwisho wako utakuwaje. Kwa hivyo matokeo yako yataanza kuanzia ule usiku wa kwanza unapotiwa ndani ya kaburi. Tabi'i Hani anatuhadithia katika hadithi akituambia, kana Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ilikuwa kawaida ya Uthman bin Affan akiingia katika makaburi baka hatta tabulla lihyatu. Ilikuwa kawaida yake Uthman bin Affan, khalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, alikuwa kawaida yake akiingia makaburini alikuwa analia, na analia sana hadi madevu yake yalikuwa yanakuwa chapa chapa kwa machozi. Faqila, wakawa tabiina na wenzake wanamwambia Uthman bin Affan, tudhkaru aljanna wan nar fala tabki wa tabki min hadha ya Uthman. Ewe Uthman, kuna soma aya za pepo, kuna soma dalili za moto, kuna soma adhabu na mengineo na mengineo, wewe huli, lakini unapoingia katika makaburi unalia kiasi hichi ya Uthman. Kuna siri gani ewe Uthman? Akawaambia Uthman bin Affan wale tabiina kina Hani, wale waliomuuliza swala hili, Akawaambia, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, alqabru awwalu manzilin awwalu manazil al-akhirah, kaburi ni manzili ya kwanza katika manazili ya akhirah. Fa in naja minhu fama ba'dahu aysaru minhu wa in lam yanju minhu fama ba'dahu ashaddu minhu. Kaburi hii siku ambayo Muislamu au yule mwanadamu anapoletwa katika kaburi akatiwa mle ndani katika mchanga, hiyo ni marhala na ndiyo sehemu na ndiyo stop ya kwanza katika zile marahili za kwenda akhira, awalu manzili min manazili al-akhirah. Sasa kwa nini ni muhimu? Uthman bin Affan anamnukulu Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba amesema, fa in naja minhu, mwanadamu atakaposalimika na akapona katika hii nyumba, katika hii marhala ya barzakh, katika ule usiku wa kwanza mwanadamu akapona, basi ajue kwamba fama ba'dahu aisaru minhu, yale atakayokuja mbele yatakuwa ni sahali, tena yatakuwa sahali zaidi. Ikiwa yale ambayo atayaona mwanadamu katika kaburi ni sahali, basi ajue kule mbele atakwenda kuwa ni sahali zaidi. Wa in lam yanju, na ikiwa hakupona mwanadamu katika usiku huu na katika nyumba hii, fama ba'dahu ashaddu minhu, basi afahamu ya kwamba yale yatakayokuja baadaye yatakuwa ni magumu zaidi, yatakuwa ni mazito zaidi. Hili ndilo lilikuwa likimliza Uthman bin Affan radhiyallahu anhu wa arda.